Kama we msaada wako ni Mungu peke yake, kuna mambo ya kimungu lazima uyafanye. Usiwe kama Wakristo wa kawaida. Kuna uzuri wa Mungu ambao ameuachia mwaka huu, ili utembee nao lazima ujiposition kuipokea hiyo baraka. Sasa kama hauko tayari, tuko kwenye maombi, mwenzetu hauombi, lakini unaoshindana nao kazini kwako wanakuloga na wewe hujui. Nikakutana na mwanangu mmoja, sitaki kumtaja jina lake, yuko hapo, akaniambia kitu ambacho watu wengi mnatakiwa mjifunze. Anafanya kazi ofisi fulani, mtu alikuwa anamuonea sana hapo ofisini, Mungu akamuondoa huyo mtu, yeye akakaimu ile nafasi, lakini at the end of the day, lakini wakati mwingine ukaenda akaja mtu mwingine pia kwenye nafasi nyingine. Yaani huyo aliyekuja naye si mtu mwema, lakini yule aliyekuweko ambaye alikuwaga pia anamfanyia vitu vibaya, ameenda kwa mganga, alafu anampigia huyu mwanangu kumwambia fulani, mimi lazima nimtoe kwenye nafasi, haiwezekani anafanya 1 2 3, nimechukua jina lake, mganga kaniambia tufanye 1 2 3, ila anayelogwa hana taarifa kama analogwa. Huu ni mfano mzito sana, mpaka anamuuliza, au wewe umelewa? Anaambia sijalewa, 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 haiwezekani, anatukata posho, anatuonea. Walikuwa nataka niseme nimtoe msukule, nikasema hapana, nisimtoe msukule, nimwache tu kwanza ateseke mpaka aone. Anayelogwa yamkini ndani ya moyo wake anaamini hana vita na mtu, haijalishi ametenda baya au jema, lakini hana idea kama kuna mtu kamwendea kwa mganga. Ndio wewe hapo unaweza ukawa unahisi maisha yanaendelea smooth, hauna vita na mtu, na kuna mtu hivyo hivyo katika udogo wako ulionao huo huo na uchache wako ulionao huo, kuna mtu halali kwa ajili yako na anakuchekea na hauna idea kinachoendelea kwenye ulimwengu wa roho. Ndio maana usiassume vitu, watu hawakupendi. Mgeukie mwenzio mwambie upendwi. Bora uelewe kwamba upendwi. Usifikirie watu wamelala, watu hawajalala my friend. Kitu kidogo ulichonacho kinawatesa. Unaweza ukahisi mbona mimi nauza tu maandazi na bagia, mwingine amekunja namna hii. Huyu bwana haelewi kuna mtu kachukua picha yake kabeba unyayo, haelewi kinachoendelea. Tunavyoanza mwaka safari lazima uanze mwaka vizuri. Na kuanza mwaka vizuri sio tu kuja ibadani, ni kujipanga. Aliyefanikiwa yote kajipanga. Mgeukie mwenzio mwambie anayefanikiwa kajipanga. Muulize wewe umejipanga?